Serikali wilaya ya Kigoma imetoa tahadhari kwa wafanyabiashara wa samaki na dagaa bandari ya Kibirizi kupisha maeneo yote yaliyofikiwa na maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali katika ziara yake ya kutembelea maeneo yote yaliyoathirika na maji sambamba na kuzungumza na wafanyabiashara bandari ya Kibirizi iliyopo Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma.
Tuendelee kuchukua tahadhari. Hapa pote palikuwa pakavu. Hivi vigae mnavyoviona hapo palikuwa ni pakavu. Nyuma yangu kuna jengo naliona hapo, ni soko lile, lakini mvua imenyesha kiasi kwamba maji yamejaa, yamepita kwenye hilo eneo. Haikuwahi kutokea, lakini mwaka huu imetokea mpaka hapa ambapo wafanyabiashara wamekuwa wakifanyia biashara kwenye soko hili ambalo ni maarufu kwa dagaa. Dagaa wa Kigoma utawapata kwenye hili eneo, migebuka utaipata kwenye hili eneo. Kama unataka kuhe na aina nyingine ya samaki unawapata hapa. Sasa leo maji yamefika mpaka hapa tulipo, na hapa ni kama nusu ama robo ya hili eneo ambalo wafanyabiashara wangu wanafanyia biashara. Hii yote ni Mwenyezi Mungu ameshusha neema, mvua imezidi. Lakini mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa yetu ya Kigoma, afisa biashara, afisa mapato, niko na meneja wa TRA hapa, kamati ya usalama yote ikiwepo hapa, na viongozi, maafisa uvuvi wako hapa, na mimi naendelea kuelekeza hapa tupaache wazi ili na sisi tunaendelea kujipanga kuboresha zaidi, na kwa sababu liko kwenye mpango wa kujengwa, mkandarasi tayari alishakuja, yupo na meneja atazungumza hapa. Kwa hiyo wakati wowote tunaweza kuanza kwa namna ambavyo tunaweza kuboresha hapa, ili baadaye watakapokuja hapa wafanyabiashara pawe ni eneo rafiki, hata kama mvua itanyesha kwa kiasi gani. Kwa hiyo niwaombe tuchukue tahadhari kubwa nzuri. Hakuna sababu ya sisi kupanga biashara zetu barabarani. Sisi Kigoma tumejipanga vizuri. Isitokee mtu mwingine akaja kuwavuruga au kuja kuwaletea uongo. Hapa akitaka kuleta uongo, mwambieni aje mwenyewe kwenye eneo hili la Kibirizi kwenye soko, maana macho yanaona maji yamejaa mpaka hapa, hayajaletwa na mtu. Mwenyezi Mungu ameshusha neema. Sasa sisi tunaendelea kuboresha zaidi.
Meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika Edward Sylvester amesema TPA haijakaa kimya bali wamejipanga kwa namna nyingine ya kuwahudumia wateja na kuendelea na tathmini ambapo serikali imetenga bilioni 4 kujenga soko na kituo cha polisi.
Tumepata neema ya mvua ambayo ni kubwa, lakini hii pia imeambatana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo utaona kwamba bandari yetu ya Kibirizi imejaa maji, imefurika maji. Kama nilivyosema ni kwamba mradi wetu wa Kibirizi mpaka sasa hivi uko asilimia 99, imebaki kidogo tu umalizike, kwa maana kwamba wanaweka zile fenders kwa ajili ya vyombo visigote kwenye ukuta. Kwa hiyo uko asilimia 99, lakini kwa bahati mbaya kutokana na mabadiliko ya tabia nchi au climate change ni kwamba bandari imefurika yote. Kwa hiyo hii ni neema, lakini pia ina balaa lake. Lakini sio hivyo tu, Mamlaka ya Bandari Tanzania imejipanga kuangalia njia mbadala ya kuona namna gani wateja wetu waendelea kupata huduma hizi. TPA pia kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya mwaka jana alipokuja hapa ni kwamba imetenga bilioni 4 kwa ajili ya kujenga soko na vile vile kituo cha polisi. Tayari wahandisi washafika eneo la tukio, wameshaangalia na waendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tuwe watulivu wananchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasapoti juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuboresha miundombinu hii. Nawashukuru.
Kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania niwape pole wafanyabiashara waliopatwa na tatizo hili, lakini kama mlivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na meneja wa bandari, serikali iko makini kuhakikisha kwamba wafanyabiashara mnafanya biashara zenu katika mazingira bora, lakini mtambue pia kwamba kinachoiwezesha serikali kufanya yote haya ni fedha, na fedha zinatokana na kodi. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza msisite kuja kujiandikisha kwa ajili ya kujisajili kwenye daftari la mlipa kodi, lakini pia unaponunua hakikisha kwamba unapewa risiti ya kielektroniki, na unapouza kama umesajiliwa na unafikisha viwango ambavyo vinatakiwa utoe risiti ya mashine ya kielektroniki, basi utoe risiti ya mashine ya kielektroniki, na kila mtu ajitahidi kutimiza wajibu wake kwa kulipa kodi sahihi na kwa wakati, Ili kuweza kuiwezesha serikali kuendelea kuboresha miundombinu ikiwemo na kuifadhili bandari na kuendeleza bandari kama inavyoonekana hapa.
Kwa majina naitwa Zetrida Ezekiel au Mama K Fish Export. Ni msafirishaji mahali hapa Kibirizi. Waombe sana serikali, kama mlivyoongea, mtusaidie kabisa kwamba hili mliloliongea liweze kufanikiwa hivi karibuni, kwa sababu tunahangaika. Mimi siku za nyuma nilikuwa pale kwenye ofisi moja pale alipo mtendaji na nini, lakini maji yalinikuta pale mpaka na vitu vyangu vingine viliharibikia mle, ikabidi nihamie huku. Huku napo tumehamishwa tena, wafanyabiashara wamehamishwa. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo tunahangaika Na huku serikali wakati mwingine inataka mapato. Kwa hiyo mimi niombe kabisa mtusaidie muweze kufanya haraka iwezekanavyo ili tuweze kuendelea kupata mapato.
Jina inaitwa Isa Mustafa Musa, mwenyekiti wa TASU. Kama hii hali itaendelea, hali zetu za uchumi zitakuwaje? Maanake kutokana na mfumo mzima wa tabia nchi ni kwamba hii mvua kwa sisi tulivyozoea, mwezi huu huwa tarajia kwamba ingenyesha nyingi, lakini mpaka mwezi wa 4 ndio huwa tunajua kwamba ni mvua za masika ambazo huwa zinamalizia kunyesha. Sasa kama mwezi wa 4 itanyesha inavyotarajiwa, naona kama maji hapata umzani, sija majengo, si magodao, si nani, vyote vitakuwa vimezama kwenye maji.
Mimi kwa majina naitwa Kashindi Adama. Hapa hakuna wa kulaumiwa isipokuwa haya ni mabadiliko ya tabia nchi na athari ni kubwa ambayo inaweza ikajitokeza, sababu ukiona maeneo haya ambayo tumepanga maboti na magari kama hivyo mnavyoona, kuna maji. Mzigo ukianguka kwenye maji ni hasara pia kwetu. Sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaishauri TPA hapa tulipo watengeneze leveling ili tutaleta maboya hapa tuanze kupakia mizigo huku baadaye ya kuendelea kutumia upande huu. Uwepo wa maji haujaathiri kasi ya biashara. Kasi bado iko vile vile, kwa sababu unaona bado tunaendelea kutumia hii bandari na mizigo, unaona tunapakia mizigo kwenye maboti. Isipokuwa tu kinachotakiwa ni kuboresha wao TPA wajitwini. Usimsubiri Makonda aje ndo wajitwini. Wajitwini, watengeneze leveling ili kazi ziendelee.